Maana unaweza ukajiuliza hizi nguvu za Mungu zinatajwa ni nini na ziko katika mfumo gani? Na zikoje? Nguvu za Mungu haziko physical. Haziko kwamba unaweza ukaziona moja kwa moja hivi. Hapana. Nguvu za Mungu hazionekani kwa macho ya nyama, ila katika ulimwengu wa roho ukifunuliwa macho unaziona moja kwa moja. Kwa tafsiri ya kawaida, nguvu za Mungu ni uwezo au upako. Naishia hapo kwa sababu nguvu za Mungu zipo katika mifumo ya aina tofauti tofauti, mifumo ya aina mbalimbali, kiasi kwamba huwezi ukachambua kwa definition moja ukamaliza. Kwa hiyo nguvu za Mungu ni uwezo, na itakwenda kuchambua kwa maelezo ya aina tatu. Aina ya kwanza, nguvu za Mungu ni upako. Nguvu za Mungu ni upako, na huu upako anakuwa nao mtu wa Mungu, na huu upako unaweza kuwepo sehemu mbalimbali. Upako wa Mungu na maeneo ya kukaa kwa mwanadamu ambaye amempokea Yesu. Upako unaweza ukakaa kichwani, upako unaweza ukakaa kwenye macho, usoni, lakini pia upako unaweza ukakaa kwenye paji la uso. Hauonekani, lakini ukifunuliwa katika ulimwengu wa roho lazima utaona upako kwenye maeneo haya. Na unaweza ukajiuliza upako umetoka wapi na unaonekana kwa namna gani mpaka wanasema huko unakaa maeneo haya. Upako wa Mungu hauwezi kukaa miguuni, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Upako wa Mungu haukai miguuni wala ukai kiunoni wala ukai tumboni. Upako wa Mungu uko kwenye sura yako, kichwa, paji la uso au hata utosini. Kama utakuwa unashughulika na kuwakomboa watu kwenye ulimwengu wa roho, kuwakomboa watu wenye mapepo, utathibitisha hili ninalolizungumza. Mtu mwenye upako, ukitaka kujua mtu ana upako, lazima umtazame usoni, kwenye macho. Upako wa Mungu unakaa kwenye macho. Kama hautakaa kwenye macho yake, basi mtazame kwenye paji la uso. Unakuwaga na mng'ao ambao sio wa kawaida, sio mng'ao wa jasho. Ukitaka kukubaliana na mimi, endelea kufanya uchunguzi katika maisha yako ya Ukristo. Mtu mwenye pepo hawezi kutazama ule na upako akakutazamisha macho hivyo. Lazima ukimtazama hivi, wakati unataka kumwombea, mtazame usoni, atainama kidogo. Kwa sababu gani? Upako unaweza ukakaa kwenye macho au kwenye paji la uso au kwenye utosi. Ukiwa upako katika hali ya utosi, ni miale ya ndimi za moto ndio unakuwepo kwenye utosi, ni ndimi ya moto. Kama kungekuwepo na wale waliotoka kwenye kazi za giza, naamini wangethibitisha. Kunakuwa na ndimi ya mtu ambaye ameokoka. Kama upako wake kwa muda huo upo katika utosi, unatokea kwa mfano wa ndimi za moto. Lakini kama upako wako upo katika paji la uso, kunakuwa na mng'ao ambao hata ukimtazamisha pepo hawezi kuhimili kukutazama, atainama chini. Na kama upako wako upo kwenye macho, Mungu ameweka upako wako kwenye macho, basi hivyo hivyo pia hata ukitazama pepo hawezi kahimili kutazamisha macho kwa macho, lazima atainama kidogo. Kwa hiyo hata sisi leo ukitaka kupima upako wa mtumishi wa Mungu, unaweza ukamtazama machoni kwanza. Watumishi wa Mungu hawana aibu. Huwezi kumtazama machoni afu akainama. Kwa nini unainama kidogo unakuwa na changamoto. Lakini mtumishi wa Mungu aliyesimama ukimtazama machoni yeye anakutazamisha. Na kama unaona katika ulimwengu wa roho utaona upako na utajua huyu mtumishi wa Mungu amesimama kweli. Haya yalikuwa maelekezo ya upako, nguvu za Mungu kwamba ni upako. Katika ulimwengu wa giza, upako au nguvu za Mungu zinatafsiriwa kwa namna nyingi, lakini kuu ni ACD. Nguvu ya Mungu ni ACD.
Na nguvu ya Mungu nilitoka kuzungumza juma ngapi iliyopita ile? Jumatano kama sitokosea, wakati nimepewa nafasi hapo. Nguvu ya Mungu ni ACD na nguvu ya Mungu ni ACD 100. Ila shetani na yeye ana nguvu, nguvu za shetani. Shetani ana nguvu, na ACD za shetani ni 40. Kwa hiyo mtu mwenye nguvu za Mungu nikasema kwamba anakuwa na ACD 100. Akijumlisha na ACD ambazo amepewa na Mungu, ACD 10, anakuwa na ACD 110. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mtu ambaye amesimama ana upako wa Mungu, ana ACD 110. Na ndio maana huo upako unategemea umekaa sehemu gani, hiyo nguvu imekaa sehemu gani. Kwa maelezo ya pili ya nguvu za Mungu, nguvu za Mungu ni uwezo wa kuyaamrisha majini au mapepo kwa jina la Yesu. Sio kuyaamrisha majini peke yake, hata wachawi nao wanaamrisha majini. Hata Freemason nao leo kuna wachungaji wa Freemason wanaamrisha majini. Kwa sababu gani? Wapo katika njia moja. Lakini njia hii ambayo ni kwa jina la Yesu, ukiweza kuamrisha majini au mapepo kwa jina la Yesu, hapo jua ndani yake kuna nguvu ya Mungu. Kwa hiyo hapa nguvu ya Mungu ni uwezo wa kuyaamrisha majini au uwezo wa kuyaamrisha mapepo. Mtu ambaye ameokoka ana uwezo. Unapompokea Yesu Kristo kwa mara ya kwanza, unakuwa na uwezo wa kupokea nguvu ya kuyaamrisha majini. Na ndio maana Biblia inasema kwamba tumepewa amri. Maanake hii amri ni kwa wote ambao wamepokea wokovu, sio kwa mtu mmoja kwamba amesimama. Hapana. Pale pale baada ya kuokoka kunakuwa na nguvu hii ya Mungu. Lakini sasa baada ya kuokoka unaweza kujiuliza kwa nini watu wanakuwa wameokoka lakini baada ya muda wanaanguka kiroho. Sasa nguvu ya Mungu pale iko wapi? Nguvu ya Mungu inahitaji matunzo, na ndio maana watumishi wa Mungu wengi ambao tunafuatilia watoto wachanga kiroho, tunashauriwa kwamba tuwe tunawafundisha kila baada ya siku kadhaa, tusiwaache kutegemea mafundisho ya Jumapili peke yake, Jumapili mpaka Jumapili, na ni mtoto mchanga hana ufuatiliaji wowote. Jumatano hatumpitii aje kwenye neno, Ijumaa hatumpitii aje kwenye neno, tunategemea aje Jumapili akue, hawezi kukua, nguvu za Mungu zinaisha. Sasa mtumishi wa Mungu, tambua umuhimu huo wa kusimamia watoto wachanga kwa kuwafundisha, ikiwezekana hata kwa wiki mara mbili, ili mradi nguvu za Mungu ambazo anazipokea siku ya kwanza ziweze kumlinda na awe nazo. Zikiisha, tunasikia mtu ameanguka kiroho baada ya mwezi mmoja. Lakini pia kwa maana ya tatu, nikibaki hapo kwenye maana ya pili, sio tu uwezo kuamrisha mapepo au majini, lakini pia uwezo wa kuyaamrisha magonjwa, lakini kwa jina la Yesu. Sio uwezo wa kuyaamrisha magonjwa kwa njia nyingine, kwa jina la Yesu. Hata waganga nao wanasema wanaweza kuyaamrisha magonjwa yakaondoka, lakini sasa sitaki kufafanua huko wanafanyaje. Tunazungumzia kwa jina la Yesu Kristo. Mtu ambaye hajasimama katika wokovu ana ACD tofauti na mtu ambaye amesimama, au mtu ambaye hajasimama ana nguvu tofauti na mtu ambaye amesimama. Mtu ambaye ameokoka ana nguvu tofauti na mtu ambaye hajaokoka. Leo hii mtu ambaye hajaokoka akakufuatisha mtumishi wa Mungu, umekemea pepo limedondoka, akafuatisha na yeye kwa jina la Yesu, pepo toka. Kitakachokuja kufuata hapo atakuja kusimulia. Kwa sababu gani? Ametumia jina la Yesu hilo hilo ambalo wewe mchungaji umelitumia, ambalo wewe shemasi umelitumia, ambalo wewe mzee wa kanisa umelitumia, ambalo wewe sijui mhubiri umelitumia, na yeye analitumia hilo kwa jina la Yesu, anakemea pepo, pepo toka. Utajifunza kwenye Matendo ya Mitume 19 mstari wa 15. Kilitokea nini hapo? Matendo ya Mitume ni Matendo ya Mitume 19:15. Nitasoma katika jina la Yesu mstari wa 15 ambapo tutapata kuona hapa kuna tofauti gani hapa tunajifunza.
Mstari wa 15, yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona hapa jinsi gani kuna tofauti kati ya mtu aliyeokoka na asiyeokoka, mtu ambaye ana Yesu na asiye na Yesu. Ukiweza kutoa pepo kwa jina la Yesu, maana yake unatafsirika kwamba wewe una nguvu za Mungu. Sio kwa sababu ni jina la Yesu, ni kwa sababu kwanza una nguvu za Mungu. Ingekuwa kama ni jina la Yesu peke yake, mtu akitumia jina la Yesu unapona, basi hata wa nje angekuwa anasema tu kwa jina la Yesu pokea muujiza, na watu wanapokea muujiza. Si jina la Yesu ndio limetajwa. Lakini kuna tofauti kwa sababu kuna ACD mtu anakuwa nazo, nguvu ya Mungu anakuwa nayo. Kama hauna nguvu ya Mungu na uko kanisani, hata pepo huwezi ukaliamrisha kutoka. Kuna siku moja nilikuwa nyumbani. Sasa siwezi kuzungumza ni eneo gani, ni hapa au ni mkoa mwingine. Alikuja mganga mmoja. Yule mganga alikuwa ameshirikiana na mwenzetu, mpangaji mwenzetu, ameshirikiana naye wachukue ndala yangu wakairoge. Baada ya kuiroga yatokee hayo ambayo anataka yatokee. Sasa siku ya tatu ndala yangu baada ya kuibiwa, siku ya tatu namaliza funga yangu. Jioni akaingia yule mama akaingia kwenye chumba cha yule jirani. Sasa lengo lilikuwa ni kuja kukamilisha taratibu walizozifanya baada ya kufanikisha kuiba ndala. Sasa nikiwa nimetoka kwenye kazi yangu naingia ndani, maana tunaingilia wote mlango mmoja, tunaenda kugawana vyumba ndani. Nimefika mlangoni nikaona kuna ndala za yule mganga, nikajua hapa leo kuna kitu kinaendelea. Leo ni siku ya tatu ndala yangu imeibiwa. Sasa kilichotokea nikajua yuko ndani, na Roho Mtakatifu alishanifunulia kwamba yeye ndiye anayehusika na ndala. Sio ndala, watumishi wa Mungu. Maana nimebadilisha sandals kabisa. Nakuja na sandals zingine rangi nyingine tofauti kabisa. Sikutaka kuvaa hii sandals. Ni sandals zimeibiwa, imeibiwa. Nikasema sisi watu wa Mungu tuna nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunazo nguvu za Mungu. Sasa nikijipima ninazo nguvu za Mungu. Ngoja nimshughulikie huko huko ndani aliko. Baada ya pale nikaingia kwenye ndala yangu moja ambayo imebaki. Maana lengo ni ndala moja tu ili ichukuliwe ule mchanga wakafanyia wachofanyia. Nikasimama kwanza kwenye ndala hiyo moja iliyobaki. Nikasema, Mungu, nimefunga ndani ya siku tatu, naendelea kupokea mafunuo, lakini leo wamekuja kukamilisha humu ndani. Nataka wajidhihirishe wenyewe. Nikakamata ile ndala nikaifanyia maombi kwa dakika moja. Yeye yuko ndani. Unaingia nyumba moja mnagawana vyumba. Yeye ni chumba cha hiki huko, mimi chumba cha huko. Sasa sio kama amepanga yeye, amekuja kukamilisha kile ambacho wanakifanya na mpangaji yule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya pale nikaenda nikasimama kwenye ndala nikamwambia Mungu, jidhihirishe mwenyewe, kama ndio yeye amefanya, ana humo ndani msikalike kwa jina la Yesu. Nikakemea ile ndala, nikatoka nikasimama kwenye mlango. Maana najua moja kwa moja mlango huu tunaoingilia wote lazima kuna kitu kinafanyika kukamilisha. Nikasimama kwenye ule mlango, nikaanza kukemea kwa jina la Yesu, kwa sababu ni yeye ndiye anayeshughulikia hiyo ndala, na humu ndani msikalike. Ninaagiza moto, na kinachofanyika nakiteketeza kwa jina la Yesu.
Wanatumia mfano wa TV kwamba anaangalia TV, lakini sio TV, hawaangalii TV. Lengo ni kukamilisha wanachokamilisha. TV imewashwa na mimi nimeingia kimya kimya. Nimesimama mlangoni, TV na nguruma, maana watu wako busy wanaangalia TV. Huo mfano. Si ndio? Ukikuta TV ina nguruma, si unajua watu wanaangalia TV. Nikasimama mlangoni nikasema kwa jina la Yesu, naagiza moto huko huko na kinachofanyika. Nimeagiza moto kama mara tatu, ile TV ikazimwa kwanza kwa ghafla. Baada ya kuzimwa ile TV nikasikia ukimya. Nikasema huyu muda wowote atakurupuka ndani. Baada ya kuona imezimwa, niko kimya, nimesimama kwamba anayepita kule njiani asinione nafanya nini. Nikashika tu simu hivi kwamba labda niko na simu. Lakini katika ulimwengu wa roho nashusha moto hapa kwenye mlango. Haikupita ile sekunde 30, yule mganga akafungua mlango kuchungulia. Na mimi nikageuka kidogo huku naendelea kufanya maombi. Nilipoona nafungua mlango anachungulia, nikafanya kama na mimi natembea kidogo nataka kutoka nje. Huku naendelea kushusha moto. Nimeshusha moto. Baada ya mimi kushuka chini kidogo ya mlango, na yule sasa anatoka ndani. Alipochungulia akarudisha kidogo mlango, akatulia kama sekunde kadhaa, akatoka ndani sasa. Na mimi baada ya hapo nikageuza maombi, nikamwambia nakushukuru Mungu katika jina la Yesu. Yule dada akatoka, ni mama sijui ni dada, yote sawa. Alipotoka akaniuliza, unafanya nini hapa? Unaua wadudu? Nikamwambia hapana, mimi si huyu wadudu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikajiuliza kwa nini TV imezimwa ghafla? Na kwa nini ametoka nje ghafla? Na wakati usimamaji wangu hauna dalili yoyote kwa mtu anayeangalia TV akajua hapo kuna mtu amesimama. Akajua Mungu ameshughulika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nguvu ya Mungu imeshughulika. Kama tutaweza kugusia vipande kidogo kwenye ushuhuda, basi tutajifunza kitu pia. Lakini kama nitashindwa, basi siku nyingine pia Mungu atanipa nafasi. Maana ni nguvu ya Mungu imeonekana na ni nguvu kubwa ambayo mtumishi wa Mungu leo tunapaswa kuwa nayo. Kama hauna nguvu ya Mungu na umeokoka, hauna silaha. Ile ndala alirudisha pale. Tena ni siku masaa wale. Ilirudi pale pale. Ilirudi pale pale. Nikasema namhamisha na mwenye chumba kwa sababu nini adui yangu kwa jina la Yesu. Nikamwambia Mungu anakupa wiki. Ahame. Siku ya tatu baada ya yale maombi, natafutwa kwenye message, naambiwa anahama huku huyu ndugu yetu. Kwa nini anahama? Hatujui, na hajagombana na yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amina.
Usilinganishe mambo alafu kaenda kutoa nje, hapana. Tubaki nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hii ni vita ya Wakristo na ni vita ya watu wa Mungu. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa nguvu ya Mungu. Pasipo kuwa na nguvu ya Mungu, hata haya maombi ambayo tunaomba yasingekuwa inashughulikia mapepo, lakini kwa sababu mtu wa Mungu na nguvu ya Mungu, ndio maana mpaka leo unaendelea kuwepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na imani na wewe una nguvu ya Mungu, ndio maana mpaka leo uko hapa.
Amina.
Maana wasiokuwepo hapa nao sijajua tuweke kikundi gani, lakini umepata neema hiyo, una nguvu ya kuwepo hapa, maana yake na wewe una nguvu za Mungu. Lakini pia namalizia kusema kwamba nguvu ya Mungu ni uwezo wa kuamrisha hapo hapo magonjwa. Uwezo ukayaruhusu magonjwa yafanye kazi katika ulimwengu wa roho. Nakuambia baada ya kurudi ile ndala, ile sandals, usiku wake ghafla kioteo cha mguu kinauma ghafla, mguu unauma. Majira kama saa 3 narudi kazini, nikasema hapana, sijawahi kuumwa na mguu kwenye kioteo. Kwa jina la Yesu mguu nyamaza kimya. Nikarudia tena, kwa jina la Yesu mguu nyamaza kimya, mara tatu. Nikaingia kulala. Ule uumaji ulikuwa nikitembea hivi, panavuta panavuta, na ni ghafla. Nimeamka asubuhi niko mzima. Mtumishi wa Mungu, una uwezo wa kuamrisha magonjwa yasikutese. Una uwezo wa kuamrisha matatizo yasiendelee kuwepo. Ngoja nikwambie, yule mpangaji alikuwa ni pepo moja kwa moja, Ni binadamu lakini ajua amemvaa pepo. Bwana Yesu asifiwe. Mule ndani anachoma udi kana kwamba kuna ibada anazifanya. Mule ndani anapiga muziki masaa 24, 24 hours. Imagine mko wote chumba nyumba moja. Haya yote anayafanya kwenye ile nyumba. Mule ndani ni badilisha toa ya wanawake. Anageuza kuwa guest na hata vijana wengine badilisha toa kila siku. Imagine mtumishi wa Mungu huko hapo na wewe unamwita Mungu alafu unabishana na mwanamke anaingia ndani, anaingia chumba cha jirani. Alafu ni vijana kama sisi, unakuwa katika hali gani? Unaweza kusikia. Unakuwa katika hali gani? Sasa haya mambo yanayofanyika sisi tumekimbia tunaletewa sasa nyumbani huku. Huyu namhamisha kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na akahama.
Amen.
Mchana saa 6 kweupe. Nguvu ya Mungu. Wangu alikuwa anashangaa, nimwambia Mungu wiki moja tu namhamisha huyu. Mungu ana sababu, anajua na mimi nina sababu. Na nikamwambia sababu ya kwanza anatilia fujo. Masaa 24 anapiga muziki, tunalala saa ngapi? Na muziki wenyewe ni wa Diamond. Anaimba mapenzi. Mimi niko naomba, tunaomba muda gani? Hapana. Mungu, hiyo ni sababu moja wapo ya kumhamisha. Sababu ya pili, angalie sasa wanawake toka ingia muda wote. Na sisi watu wa Mungu tuko hapa. Anataka tufanyeje huyu? Mhamishe huyu mtu. Hiyo sababu ya pili. Sababu ya tatu, ameniibia ndala akairoge. Ahame. Na nikamwambia kama yote ameyafanya haya, ndio unaona Mungu ana sababu. Nampa siku 7. Na Mungu anakupa siku 7, kamilisha hili zoezi. Siku ya tatu wapendwa, saa 6. Anahama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumalizie vifungu viwili ambavyo vitatumalizia somo letu. Kuamrisha milima. Nguvu ya Mungu ni uwezo wa kuamrisha milima. Kama una nguvu ya Mungu utakuwa na uwezo wa kuamrisha milima. Milima ni matatizo. Biblia inasema kwamba mngekuwa na imani hata ya kiasi cha punje ya haradali, mngeuambia mlima huu ing'oka uhamie kule, na ungehama. Sasa utang'okaje bila nguvu ya Mungu? Kwa jina la Yesu peke yake haitoshi. Lazima uwe na nguvu ya Mungu, uwezo ule wa kuamrisha huo mlima uondoke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya hapo, tatizo lolote, baada ya kuwa na nguvu, maanake ni kwamba tatizo lolote linalokuja mbele yako, magonjwa yanayokuja mbele yako, shida zinazokuja mbele yako, umasikini unaokuja mbele yako, chuma ulete katika biashara yako, kila kitu kinachosumbua watoto wako na familia yako. Sijui watoto wako hawaolewi, wao ni kuishia kwenye mambo ya ajabu ajabu. Sijui watoto wako magonjwa kutoka na kuingia, wanarithi shida na matatizo ya familia. Kila siku nyumbani hapalaliki, mapepo kutoka ingia. Watumishi wa Mungu, nguvu ya Mungu hii ndio muda wake kutumia hapo. Hapo sasa kuhamisha milima ya mke itoke. Nilikutana na mganga mmoja wakati nipo katika funga ya siku ya kwanza hilo ombi. Ile vile viatu hizi sandals zinakuwa pale, unaingia nazo ndani. Mnafunga mlango, unaingia nayo ndani, unaacha tu hapa barazani. Zote mbili, unaingia chumbani sasa kulala. Maana yake nini? Kitakachoibiwa hapa mmeiba wenyewe wa ndani, kama nyumba haijavunjwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umeamuka kesho hiki hakipo, kipo hiki kimekaa. Asubuhi mlango ukiangalia umefunguliwa, maana yake aliyetoka ni mwenzio wa pembeni. Na ni sandals safi. Kama mtu angetaka kuiba basi angebeba zote kukomoe, kama ni mtu wa kukomoa. Lakini kwa nini mbebwa moja tu? Moja imebaki. Maana yake hapo kuna jambo linataka kufanyika. Na siku ya kwanza kumuuliza Mungu kwamba nini kinaendelea, akanionyesha katika maono. Lakini wakati ule niko jioni, nipo kwenye hiyo funga, akaja mganga mmoja nimemzoea. Sikujua kama ni mganga wa kienyeji, kwa sababu nimemzoea kama ni msichana, na kumbe ni mganga na yeye anakuja, ni mganga anayekuja. Niko kazini kwangu nikamwambia, Hivi ikitokea umepotelewa ndara, wewe unawaza nini? Anajua ni mganga wa kienyeji, atafunguka. Akasema ukipotelewa ndara au kiatu, maana yake ni kwamba kama ni mazingira ambayo sio ya kawaida kupotea, basi umebebwa hatua zako za kiroho na za kimafanikio. Kinachotakiwa pale, wanakwenda kuchukua mchanga tu uliokanyagia kwenye ile ndara, basi namaliza kazi. Nikamwambia kwa mfano sasa mimi nimeibiwa, akaniambia pole sana, tena chukua hatua leo leo kuanzia sasa hivi, kwa sababu hayo mambo ni hatari kabisa. Nikamwangalia kwanza, wewe unahusika nini? Akasema pole, chukua hatua. Namsimulia mtu ambaye naye aliwahi kuibiwaga kabla ya mganga. Sasa mimi niliibiwa nguo, ilibaki kidogo nife, kasoro kwamba nilitoa taarifa kwa ndugu, mfuateni yule yule na Muisa ameiba nguo yangu, ndio anayesababishia matatizo. Wakaenda wakamwambia, huyu akifa tunakuua na tunaenda kwa ndugu zako, nawaambia hivyo hivyo. Wakaenda kwa ndugu zake kumwambia, huyu amechukua, ameiba nguo ya ndugu yetu, akifa ndugu yetu tunamalizana na ndugu yenu huyu. Yule ndugu akaenda kuomba samahani, nisamehe, ndiyo nimeiba, lakini sikutaka mimi, nimetumwa na nani? Na mganga mmoja pale kwa Hamisi ni pembeni kwa mbele kule, sijui simtaji sana, sijui ni nani mama nani, hapa amekutuma nani? Akamtaja jina mama fulani yule, akamwambia nendeni mkabadilishe mlichokifanya, kwa sababu akifa tunakuja kufanya. Kwa hiyo akaniambia mimi nimefanyiwa hayo, kama wewe umeibiwa haichukui muda, yaani hata siku inaweza kisiishe. Hajui mwenzake nimefunga. Yeye nilisema nafunga siku hii moja. Akaniambia, nikamwambia hivi sasa, sawa, mimi nimeibiwa kweli, na mimi ndugu yako, unanishaurije? Mganga wa kienyeji namuuliza, wewe tegemea kujibu nini? Nikategemea ataniambia njoo tukufanyie dawa. Akaniambia wewe na kuona unaenda kanisani. Nikamwambia ndiyo. Nenda ukafunge siku 3. Nikashangaa, huyu mshirikina, wala mganga ni mshirikina. Huyu amejuaje kuna nguvu kwenye kufunga siku 3? Alafu ananiambia nenda kanisani huko huko kafunge siku 3. Wewe si unaenda kanisani? Nikamwambia kwani na nyinyi mnaamini hivyo? Mimi nilikuwa tunaniambia njoo sasa kwa mganga fulani au njoo kwangu kufanya haya. Akasema kafunge siku 3. Tumecheka. Na mimi nilifanya kucheka, aha, kumbe sitaka kumuonesha serious ndio. Nikatoka. Nikashughulika pale, nikatoka nikaa pembeni nikajifikiria. Hivi ameniambia nifunge siku 3. Na mimi nimefunga siku moja. Ndio namaliza hii jioni nikafuturu. Namalizaje hapa? Nimalize niongeze mbili. Wewe msikize Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akasema, usione amekuja kienyeji huyo. Piga 3. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio hizo 3 zimetokea nini? Nguvu ya Mungu, watumishi wa Mungu, nguvu ya Mungu ipo. Nguvu ya Mungu inakaa. Ukiamua kuitafuta inakaa. Ila uamue kuitafuta, na ukiamua kuitafuta kama ilipotea, uweze namna ya kuitunza. Bwana Yesu asifiwe. Ukiitunza utaona mambo ya ajabu. Zile siku 3, kwanza hii siku ya kwanza usiku nikaona mafunuo. Yule kijana na ndugu yake wamekuja chumbani kwangu. Wanataka yule kijana ndugu yake ndio ananitilia fujo. Ananifanyia fujo pale nimelala kitandani, ananifanyia fujo. Kile wewe ndugu wewe, unataka nini hapa? Sogea pembeni kwanza. Ananifanyia fujo, nikasema mtoto bwana vurugu vurugu. Lakini kitandani. Sasa unaweza kujiuliza ilikuwaje mpaka narudi kitandani. Baada ya hapo nikaamua tu hapana, nilitoka nje lakini niliitwa. Nikatoka barazani sasa. Nikaonyeshwa nimeenda barazani. Pale barazani au pale hiyo ndani. Pale barazani nikawa nimeongea na ndugu yangu aliniita. Baada ya hapo nikageuka kurudi ndani. Nimerudi ndani nakuta godoro lolote ni maji na ni mto, yaani kama mto unapita hivi. Na yule mtoto yuko pembeni. Nikasema asante Yesu. Nikamwambia nionyeshe aliyefanya haya mambo. Nimewaona. Funga ya siku ya pili. Mungu kaniambia ni hao wote hawa nimekupa wachinje na nimemaliza kukuchinja. Nikaonyesha askari wanakuja kufanya fujo. Sasa Anaanza na mwanamke aliyeko mbele yangu, kisha aje kumalizana na mimi na ndugu yangu. Baada ya hapo nikamfuata yule askari kupambana naye mpaka nikamweza, nikaonesha kwamba nimemchinja askari wa kwanza. Nimestuka, mvua inanyesha, nikasema ngoja nikakinge maji usiku. Nikakinga maji, nikarudi kulala. Naonesha askari wa pili amekuja na yeye nimemchinja. Nikaamka nikajiuliza, haya maono namna gani? Mungu akaniambia umemaliza kazi tayari. Kesho dawa yako itageuka. Ndio siku ya tatu namaliza funga Jumapili. Wakati yule mganga anashughulika naye katika ulimwengu wa roho pale, ndaa konani inaonekana hapo. Imetoka wapi hatujui. Na pale kwenye kona nimemwaga maji wakati nafanya maombi, maji yangu mwenyewe. Maji ya maombi mwenyewe. Mara waga anachukua maji saa nyingine, mazingira ambayo yanaruhusu kuchukua maji. Na yakemea na ageuza kwa damu ya Yesu. Na yamwagia sehemu. Sio maji ya Mwamposa au maji ya hapana, hayo maji hapana. Maji kama unaomba ombea mwenyewe, unywe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mambo sio kusema nenda kuchukua mito ya baraka, hakuna kitu kama hicho. Yesu aligeuza tope hapo hapo akafanya uponyaji hapo kwa maji. Kwa hiyo miujiza tukariri sawa, lakini sio kupelekana kwenye miujiza ya namna hiyo. Nikamwambia mke wangu, angalia hiyo ndala imetokaje, imeingiaje hapo? Na mimi wakati nashughulika hapa nakemea na kanyaga na ndala zao. Hapo maji nimemwaga, unayaona hayo maji yamekauka? Akasema nayaona. Ndala hiyo haikuwepo, imeingiaje hapo? Sekunde hizi. Jana shangaa. Mganga ndani ya kumnoga ikaondoka. Unafanya nini hapo? Nikamwambia hapana, nachoma hiki. Unaua wadudu? Siui wadudu. Nikaichukua ile ndala nikaweka nikachoma moto. Akatokea ndugu yake kaniambia, hiyo ndala nilileta mimi. Ni ndugu na wewe mganga. Badala ya kuona sasa kwamba kuna ndala inazurura zurura mtaani, nimeileta mimi. Siku ya tatu hiyo sasa ndala ionekane, hiyo ni siku ya tatu imeshatimia. Nikasema kwa nini amekuja ndugu yake sasa? Anasema ndala nilileta. Nilileta muda gani? Nilileta wakati hakuna mtu. Mbona imetengwa konani? Watumishi wa Mungu, sina picha ningeonyesha. Imetegwa konani hivi, imekunjika. Alafu ngazi ziko hapa, hii kwa nini imetegwa konani? Na wakati tunanawa hayo maji hakuna ndala, wananiambia umeleta ndala wewe. Umeipata wapi? Nimeikuta pale nyumbani ilikuwa inazagaazagaa. Kajiuliza ya nani? Nikasema leo siku ya tatu. Na nilisema hii ndala kama imechukuliwa na mashetani lazima itakaa siku hizo. Alhamisi, Ijumaa siku ya kafara na Jumamosi. Na Jumamosi usiku itatupwa. Na ndicho kilichofanyika. Nilipoichoma pale akaniambia, kwa nini unaichoma? Nikasema naichoma na mote mlimopitia na wao wanawachoma kama wanavyoungua hapa, na wao wanaungua, wataomba radhi. Na anaanza mmoja mmoja, akaanza kuhama mmoja. Watumishi wa Mungu, kama umeokoka lazima ujue umuhimu wa nguvu ya Mungu. Tunapitia vita kali katika ulimwengu wa roho. Saa nyingine hatuzioni, zingine tunaziona, zingine hatuzioni. Sasa kumbuka, nguvu ya Mungu ina uwezo wa kuhamisha milima. Tunaingia katika kifungu cha pili ambacho ni kifupi, tamaliza cha tatu. Namna gani ya kutunza Kwanza, namna gani ya kuteka nguvu za Mungu. Namna ya kuteka nguvu za Mungu ni kuwa na namna ya kuteka nguvu za Mungu ni kuwa na uwezo ambao utakusaidia kuteka. Biblia inasema wenye nguvu ndio wanaoteka ufalme wa Mungu. Sasa kama hatuna nguvu, maana yake hata ufalme wa Mungu tutaukosa. Ili uwe na nguvu za Mungu, hakikisha kwamba unakuwa na mahusiano mazuri na Mungu wako.
Unakuwa na msimamo juu ya imani yako. Kama hauna msimamo juu ya imani yako, unayumba yumba. Nguvu ya Mungu uliyoipokea wakati unapokea wokovu itaondoka na utakuwa unaishi bila nguvu ya Mungu. Msimamo maana yake ni kwamba hata kikija kitu cha kukuyumbisha wewe hauna option nyingine, yaani hauwezi ukafanya chochote tena zaidi ya kubaki pale pale ulipo. Wanasayansi wanasema uko fixed, upo kwenye fixing point au fixed point, yaani hauhami hapo. Ukija na magonjwa, wewe Yesu ni Bwana. Matatizo, Yesu ni Bwana. Nini sijui, Yesu ni Bwana, bado uko pale pale, hauwezi kutikisika. Lakini pia nguvu ya Mungu lazima ujitoe kwa Mungu. Teka nguvu ya Mungu, jitoe kwa Mungu. Kama kanisani, tumika, jitoe ili Mungu akuone, atembee na wewe. Mambo ya kujiweka mbali na Mungu ni hatari kubwa, huwezi ukawa na nguvu ya Mungu. Kujiweka mbali na ibada, huwezi kuwa na nguvu ya Mungu hata mara moja. Kuchanganya changanya, hauna msimamo, dhambi unaziingia huku unaingia, huku upo, huku upo, kwenye uchawi upo, basi na kanisani upo, kwenye uzinzi upo, basi na kanisani upo, uongo na kanisani bado upo. Nguvu ya Mungu hapo huwezi kuwa nayo, utaisikia. Shirikina upo, kwa mganga unakwenda, hapo nguvu ya Mungu haipo. Sisemi kwamba haya yapo hapo, ila kila mtu ana jukumu na roho yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtumishi mmoja anasema ukiona imeuma ujue imekupata. Maana kubadilika. Kama dhambi unazichanganya changanya na kazi ya Mungu, hapa huwezi kuona nguvu ya Mungu. Utumishi wa Mungu tupo. Ujichunguze hapa. Lakini pia nguvu ya Mungu utaiteka ukiwa na imani ya viwango vya juu, sio imani ya chini. Punje ya haradali, punje ya haradali ile sio imani ndogo. Ni ndogo tukiangalia ni punje ndogo, lakini kiwango kikubwa kile, na ndio maana nasema una uwezo kuhamisha hata mlima. Ukiwa na nguvu, ukiwa na imani, imani ya viwango vya juu, utateka nguvu za Mungu. Najifunza vitu vingi sana kupitia maisha ninayopitia mimi. Unakuta kuna mazingira kabisa, yani hapa sina pa kutokea, ndo nimenasa hapa hapa. Mpaka mke wangu ananiambia, yani hapa, yani sijui itakuwaje. Namwambia Mungu yupo na anaona. Acha hivyo hivyo. Haichukui hata siku mbili lile jambo mpaka anashangaa. Namwambia unaangalia Mungu kama mwanadamu. Halafu mimi najikuta nina amani kabisa. Tatizo limetokea, mimi nina amani kabisa. Namwambia ipo Mungu atashughulika. Haipiti siku mbili. Saa nyingine mzazi anapiga simu, kuna tatizo hili limetokea na hatuna cha kufanya, hatuna hata hela, tunafanyaje hapo? Sawa, mimi na moyo wangu nina amani, tumwache Mungu kwanza tuone inakuwaje. Hata siku inaweza isiishe hapo. Tatizo limetatuka. Nawaambia tu, haya, kulikuwa na shida gani? Hicho na hicho na hicho kimekaa sawa. Endeni mkamilishe. Alafu sasa mimi nashangaa, mbona ni kwa namna ya ajabu? Kwa siku moja ilikuwa biashara yangu inaenda kufa. Kuna uchangiaji wa injili kwa mchungaji mmoja anaitwa Mchungaji Katekela. Akahubiri Kenya. Sasa niko bandani na waza pesa yangu hii mbaki kidogo inaenda kufa hii. Hii nikitumia kesho na kesho kutwa hii inaisha. Nikamwambia Mungu, nimeona hii kwenye WhatsApp. Namtumia mtumishi wa Mungu shilingi 5,000. Baada ya hapo fanya kitu, mradi wangu huu unakufa. Nafikiri chukua siku mbili. 250,000 imeingia. 250,000 nikajiuliza, he! Namshukuru Mungu. Mungu aliniambia ulitoa sadaka kwa ajili ya watumishi wa Mungu.
Kwa hiyo watumishi wa Mungu, imani ni muhimu sana katika kufanya uwe na unatembea na nguvu za Mungu. Hata kuwa na nguvu za Mungu, shetani atakusikia tu. Tena atakuombea kabisa, hata Mungu mwenyewe akuchukue mapema. Unajua wachawi nao wanaombaga hivi. Yule mchungaji yule atusumbua kweli. Yaani usiku kila siku anaharibu haribu ndege zetu. Akiamka mara kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunayumba yumba vikipita pale. Yaani yule Mungu angembeba tu. Wanaomba, wanaombea kabisa. Yaani yule angebebwa tu na Mungu wake. Yaani yule na kila mtu anayekutana naye yeye uokoke, uokoke, anashuhudia. Kila anayekutana naye uokoke, anashuhudia. Yaani yule anatusumbua kabisa, anatingisha kijiji chetu katika ulimwengu wa roho. Yaani yule angembeba tu. Sasa katika ulimwengu wa roho wakikutazama ili wakuloge, wanakuona haupo duniani. Mtu uliokoka. Ukichukuliwa kwenye ile rada ile, sasa tunamchukua hapa Shemasi, tumalize kazi kwa mshale. Wanashangaa amekuja kondoo. Na kawaida ya wao washirikina wachawi, wakirusha mshale pale na wakati wameona kondoo, wakirusha ule mshale ni matatizo kwao wenyewe. Na ndio maana kioo kikivutwa na mganga anataka kuloga, lazima ije picha yako. Kama haiji ya kwako hawezi kuruhusu dawa ipite pale. Ikipita na mzuru mwenyewe na wewe mliokuja wote. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu ukivutwa picha yako anakuja kondoo kwenye damu. Alafu wakiisoma sasa kwenye rada zao jina, wakasoma jina na nyota, majibu yanakuja, huyo mtu alishakufa, yupo kuzimu. Sasa waga wanashangaa, yupo kuzimu wakati kila siku tunaye kule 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 maili 6. Ndipo wanaambiwa hao wa Yesu hao huku nasoma majina yao nasoma wamekufa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasemaje? Sisi tulikufa na tukafufuka na Yesu. Lakini kwa kule majina yetu hayasomwi. Ngoja nijiulize na wewe jiulize. Kwa nini yule alikusudia kaloge ndara na amehama? Na mganga naye wa uhakika. Chukua ushuhuda. Mganga uhakika naye, kwa nini yeye ndo amehama?
Kufanikiwa.
Siku nachoma hii ndara. Labda ndio ilinitisha hii. Siku namuuliza, maana nilimuuliza. Ndara imeshaibiwa na mimi nikashindwa kuamka kwenda kufanya kazi. Nikakaa barazani nikasema namsubiri kwaje. Kuna piga nyimbo zangu za Injili. Mke wangu ananicheka. Ananiambia unashinda kutoka nje. Kama mimi natokaje sasa? Ndara ipo hapo. Nasubiri tu akija nitakuuliza kwa wewe. Amekuja nikamwambia nakuomba bwana wewe, ndara yangu imeibiwa, sendozi yangu hapo unaiona? Iko wapi? Mwambia ile baki hiyo iko moja. Na hapa mlango umefunguliwa, maana yake wewe ndio uliyeamka. Mimi nashindwa kuamka kwenda kazini, nisaidie sendozi yangu. Kama kuna sehemu umeiona nipe, au kuna mtu alikuja naye amebeba, mwambie aniletee. Mimi sijui. Kaambia sasa nakubadilishia maelezo. Kamwambia kama kuna mtu aliingia au yeyote unamnajuana amebeba, natoa masaa 6 aliyobaki. Masaa 6 yatakayofuata kuanzia hapo tusilaumiane. Peleka hiyo taarifa kwa aliyechukua ndani. Mimi sijui ila nitawaeleza, nitawaambia. Watumishi wa Mungu, nilimpa nafasi ya kujitetea masaa 6. Lakini akashindwa. Maana yake tayari ameshapeleka ile ndala, anafanyaje irudi? Sasa matokeo yake pabe ile nyumba imemluka na amehama. Maana yake amekula gharama mara mbili. Kama kodi alishalipa hairudi. Na amehama bila kutaka, yaani kama anafukuzwa na jeshi hivi. Guta limeingia pale, mizigo ipakiwa pale haraka. Na amehama mara hii moja. Yaani dakika kwa dakika amemaliza kila kitu. Na mimi nikapiga picha tu. Ushahidi ninao. Mwambie Mungu asante. Sasa je, amehama wapi baada ya kumwambia masaa 6 kwamba sasa utakufa huko ndani? Lakini sina mganga kienyeji ambaye ana nguvu. Mtumishi wa Mungu usijidharau, una nguvu kubwa kuliko wao. Bwana Yesu asifiwe. Una nguvu kubwa umeiweka moyoni, umeweka katika Katika ulimwengu wa roho itumie sasa, ilinde sasa. Kama haipo ilipotea, irudishe sasa kwa kufuatilia huu mlolongo. Mungu akutie nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe. Hao wachawi ni vinyangarakata, ni wadudu wadogo wadogo. Naweza nikasema hivyo, na kama wanasikia basi wasikie. Wachawi, waganga wote ni wadudu wadogo wadogo wadogo, Mungu anaweza kukanyaga tu na ukawa sawa. Nikamwambia yule mama ambaye alileta, anasema mimi ndio nilileta hii ndala, ni ndugu yake. Nikamwambia hivi, ndala hii aliyebeba, aliyeiba, nilimwambia mwenyewe kwamba nakupa masaa 6, natoa masaa 6. Aliyeiba namjua, na muda ambao imeibiwa ndani usiku wa manane usiku sana naijua, na Mungu amenikumbusha muda huo na ujua kilifanyika nini mpaka ikaibiwa ndani, na aliyeiba namjua, na sababu aliyeiba naijua, hatofanikisha. Kawaambia arudishe ndala yangu. Nimwambia hivi. Na kweli muda ambao anaiba ile ndala akafanyie huo ushirikina wake ilikuwa ni saa 8 usiku. Aliwasha sabufa, akawa na sauti kubwa, ndipo akatoka akafungua mlango. Mimi nikasikia mlango unafunguliwa na akafungua na mlango wa nje. Maana yake ile ndala ilikuwa inapelekwa muda ule ule usiku saa 8. Baada ya hapo nikajiuliza, mbona hii saa 8 alafu mlango unafunguliwa na sio kawaida yake kufunguliwa? Nikasema labda anapitisha wanawake wake kama kawaida. Baada ya hapo kafungua ule mlango, akafunga na mlango wa huku, sauti ya sabufa ikapunguzwa kidogo. Mungu akaniambia ilikuwa inaibiwa ndala yako pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anashughulika endapo na wewe una nguvu. Jina la Yesu alitumiki hivi likaleta matokeo. Lazima una nguvu ya Mungu. Unamtafutaje Mungu? Unajitoaje kanisani? Kwenye ibada ukija hapa, mchungaji amesema mimi nguvu hakuna. Leo ilikuwa somo langu kabisa. Yaani mimi nasema nguvu ya Mungu hapo hakuna. Ndio mimi nasemaga mtu napenda sana akiniona nimekosea. Yaani wewe niambie kwazi. Namajojo hapo hapo umekosea hapa na hapa. Mimi nafurahi kwa sababu najua hapo umenipandisha cheo. Nikibadilika tu umenipandisha cheo. Kwa hiyo hata maneno yanapokuja mchungaji anazungumza na sisi kwa ulimwengu wa roho, Mungu anaongea na sisi. Tunatakiwa pia tuyabebe, tubadilike. Tufanyie kazi. Hawa wachawi sio kuogopa hawa. Yaani mimi hata ningesema ningeambiwa huyu. Kwa sababu nilishamwambia yule mama, nikamwambia aliyeiba ni yule kijana na ameiba amempelekea yule ndugu yake mganga na mfanyia uchawi ndani ya siku 3. Siku ya Ijumaa ilikuwa siku ya kafara, wamefanyia uchawi ndani ya siku 3, wakairusha. Walipoirusha ndani wanasema sijui mmeliona wapi na sijui mmechukua kweli mmeleta hapa muda gani, wakati tunamwaga maji hapa dakika 20 zilizopita hakuna hii dawa, na mimi nipo hapa, mmeleta muda gani? Kwa hiyo usiende kuzungumza chochote, ila nawapa siku kadhaa, moto huu ndio anaoungua na wao maisha yao yanateketea. Sawa, mimi kwa taarifa tu. Sawa. Nashukuru. Hakuna aliyekuja akasema umetusema sisi kwamba tumeiba ndala. Hakuna aliyekuja kusema kwamba tunasikia tetesi fulani. Wamenyamaza kimya, wanaendelea kuugua kimya kimya. Na nilichomwambia Mungu kwamba kwa sababu wewe una nguvu wahamishwe, lakini cha pili moto uendelee kuwatesa iliyochoma pale, waendelee kuteseka mpaka watakapokuja kuomba, tunaomba samahani, alafu watwange injili waokoke. Bwana Yesu asifiwe. Unapoenda kwa Mungu unaenda na hoja zilizosimama. Ukienda na hoja dhaifu, hata Mungu mwenyewe. Sasa nataka tuwahamishe wamekosea nini? Nataka tuwapige, alafu tukuwapige, wewe itakusaidia nini? Waje waombe radhi waokoke. Ni watwange injili hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna nguvu na umuhimu mkubwa. Hata hao wachawi, unaposema wachawi ni sawa sawa na viroboto tu, unaweza kuwakanyaga na panzi. Inamaanisha katika ulimwengu wa roho hawana nguvu zozote. Na kama wananisikia huko nje, basi wajue kwamba walokole huko kwa mchungaji Tadei wanasema sisi mapanzi. Wasije karudia saa nyingine. Watu wanirudie mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Namaliza somo kwa kipengele hiki kwamba namna gani ya kutunza nguvu za Mungu. Kuna A, B, C, D, E. Tutasoma kwa haraka haraka. A. Kwanza uokoke. Maanake kama hujaokoka. Hapa sasa watakuwa wanasikiliza mtandaoni. Hatua ya kwanza ni kuokoka. Hatua ya pili, jitoe kwenye maagano.
Kila siku unapofanya maombi, wewe unakuja unaombewa, wewe unakuja unaombewa, wewe unakuja unaombewa, hufunguliwi. Una siri unaijua mwenyewe. Kuna siri watu wanakuwa wanaijua. Izungumze hiyo siri kwa mchungaji. Mimi wakati sijaokoka nilienda kwa mganga nikachinja kuku, nikaongea kwamba familia yangu naitoa kwa shetani. Baada ya kuchinja nikachukua cha ndugu fulani nikaweka pale, cha ndugu fulani nikaweka pale. Ulikula mkataba. Leo umeokoka, kila siku naangana, niombee familia yangu, mimi nateseka, niombee ndugu watoto wangu. Siri unaijua. Mungu akupe nguvu tuibadilishe hiyo, kukuondoa kwenye maagano. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini pia baada ya kuokoka ukaondoka ukajitoa kwenye vifungo. Hapo unaweza kujiuliza unajitoaje kwenye vifungo na haya maagano? Kujitoa kwenye vifungo na maagano, unaweza kujitoa hata wewe mwenyewe kwa kusema kwamba nilifanyaga wakati sijaokoka kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani. Lile agano itakuwa ndio linanifunga mpaka leo nisiolewe. Lile agano itakuwa linanifunga mpaka leo nisifanikiwe. Ninakataa kwa jina la Yesu. Nimetoka kule shetani, nilifanya agano kwa kujua na kutokujua. Ninakataa maagano yote kwa jina la Yesu. Ninakataa maagano yote kwa jina la Yesu. Vifungo vyote, na sio sisi tu peke yake. Inawezekana babu alikuwa mganga wa kienyeji, alikuwa amefanya nini kwenye ukoo wetu? Unajua, hatujui. Kuna vifungo vinaungamanishwa hivyo na ukoo wako. Hakuna mwalimu ambaye atainuka kwenye ukoo wako, na wewe ukitaka kuwa mwalimu utazimwa, na wewe ukitaka kuwa tajiri utazimwa, kwa sababu huo ukoo umeshawekewa hivyo na mganga na babu babu wa babu, babu wa nne. Yaani mimi nikiwa babu nikasemelea ukoo wangu na familia, nikasemelea watoto wangu, mimi na familia yangu tutatumika kwa shetani. Atakayejifanya anaenda kinyume apigwe, maisha yake yaende hovyo. Vizazi vinne watarisi hili tatizo. Yaani vizazi vinne watarisi. Yaani babu mwingine atatokea ambaye ni mjukuu wangu mimi, babu. Mtoto wangu atakuwa babu, mtoto wangu atakuwa na mtoto atakuwa babu, mtoto wangu atakuwa na mtoto atakuwa babu. Vizazi vinne. Miaka mingapi? Miaka 100. Ili ifanyike maana yake ni miaka 100. Kwa hiyo maneno yanatembea kwenye familia yenu. Sasa hujui na babu gani alikuwa mganga wa kienyeji akatoa kafara, au bibi gani hakuwa mganga lakini alitoa kafara sadaka kwenye familia yenu, akanena maneno haya ambayo leo yanatesa familia yako au yanakutesa wewe mwenyewe. Jitoe kwa jina la Yesu. Nakataa maagano hayo, nakataa maagano hayo. Nimeokoka, nataka kuwa mpya. Na unavitaja kama unavijua. Ndio watumishi wangu naombea sana, nitakuwa tuulize. Kuna vitu vitoki kwa muda mrefu, unao tukalishane chini kwanza. Hivi itakuwaje? Nieleze historia ya maisha yako. Ukishafuta lile, taratibu zote zinaenda sawa. Hilo la kwanza. La pili, epuka kufuatisha ulimwengu. Kuna swali hapa, hivi kwa nini wamama au wanawake ndio watu wanaoongoza kuanguka mapepo kuliko wanaume? Kwa nini kwenye mkutano maombi yakifanyika idadi kubwa ya wanawake ndio wanaanguka, idadi ndogo ya wanaume ndio utakuta ameanguka? Umewahi kujiuliza watumishi wa Mungu?
Mapepo mengi yanayotengenezwa ya kike.
Kwa sababu
Mapepo mengi yanayotengenezwa ni ya kike.
amina. Hapo na mwingine anajibu la lingine. Kwa nini wamama wengi wanadondoka chache? Leo wanaume Yesu. Watumishi wa Mungu, kuna sababu nyingi kama hizo, lakini pia sababu nyingine nasema wanawake ndio wana kiini kikubwa kwenye familia. Maana yake hao wakipigwa gao familia inayumba. Kwa shetani anawavamia sana wanawake ili familia iyumbe. Na ndio maana ukiona mume ameachana na mke lazima atayumba. Lakini sababu katika sababu kuu na hii imo, kufuatisha ulimwengu. Kufuatisha ulimwengu. Biblia inatukataza msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu. Mwanamke anajua staili zote zinazokuja, anajua namna ya kujiremba kote, na ukimpita atachukua simu atafute kuna staili gani mpya inayokuja, anapakia. Kuna staili gani kesho inakuja ya kujiremba, anapakia. Kuna staili gani kesho inakuja, wanafanyaje, inapasuliwa hapa, anapakia.
Yaani wanawake ndio huko hivyo. Sasa staili hizi nyingi zinatoka kuzimu, zimewekewa maagano. Sisi wanaume tungekuwa tunazo zile sana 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 sana, na sisi tungedondoka, na kuambia ukweli, na sisi tungekuwa tunadondoka kwa wingi. Mwanamke staili nyingi anazijua, ndio maisha ya wanawake walivyo. Staili ya kusuka mpya zote tunazijua. Mitindo hii shetani ameingia saizi, sio kama miaka hiyo. Saizi shetani ameingia, anapitisha mpaka nywele zake zinazotoka kuzimu, tunazivaa kama rasta. Shetani amepitisha hereni, sio zote, amepitisha hereni zina maagano yake. Makampuni mengi ni Freemason leo, kwa hiyo zinapitishwa humo, tunavaa. Amepitisha mpaka hizi style za nini sijui weaving wigs amezipitisha, zinapita, tunavaa za ajabu. Mtumishi wa Mungu anayevaa vaa, sikwambii wache, ila jisongee jipime. Ukiona kichwa kinagongaga sana, jua imeapakia, kavua kitafute nyingine. Ukiona rasta hii iliyosuka hii, kichwa hiki, kavue, katafute nyingine zikawa kwa na. Sikwambii uvae wewe ndio jamaa. Vitu hivi hatari, mitindo mingi sasa hizi ni hatari. Hatari. Sasa nilikuwa nafuatilia. Yaani wameingia kila aina ya mitindo mpaka kucheza, yaani kucheza kanisani huku wanakuambia tumepitisha kanisani wacheze kama kuzimu. Unashangaa leo staili za kwenye muziki hizi zimechezwa. Walioongoza waangalie ni nani? Wanawake. Wanawake tunajua staili nyingi sana. Tusifuatishe dunia sana. Tusifuatishe sana huko. Hizi lipstick hizi, kucha ndefu, vitu kama unavyo mtumishi wa Mungu, vya nini? Viache. Unafuatisha dunia sana, kwa nini huku? Mara mauti wana kucha ndefu, jini mara mauti. Kazi yake ndio anafanyia kazi kucha ndefu. Majini yanayokuja na mdomo mwekundu ni majini special na kazi special. Mtumishi wa Mungu, nachukua za nini hizo? Naifuatisha dunia. Waangalia wanaondoka kwenye mkutano leo. Sasa nikiwa mpaka watumishi wa Mungu. Mkutano ukija hapo tukafanyia maombi utashangaana huko. Mungu atutie nguvu. Si. Hapo nenda kusoma kwenye Warumi 2:12, wala msifuatishe namna dunia, bali mgeuzwe na kufanya upya nia zenu, ili mpate kujua mapenzi ya Mungu yanayopendeza. Si simamia kile unachokiamini na kihubiri. Tunafundisha, mchungaji anafundisha, watumishi wa Mungu wengi wanafundisha, lakini unachokiamini kwamba ndicho simamia, alafu kihubiri. Ukihubiri utapata msaada. Na hata mimi panapohubiri, mahubiri mengine ukiona niko kinyume, mimi nikitoka niambie, mpendwa, pale kuna uthibitisho gani? Pale Bwana amekosea, na mimi nitachukua, nitajifunza. Hubiri Injili, mtu wa Mungu. Kanisa lijae liongezeke. Utalinda nguvu za Mungu. Lakini kama kazini wewe uhubiri, chuoni upo, hata kumhubiria hata mtu mmoja kwa siku unapita. Wanafikiri utaacha kufanya dhambi? Hakujui hata kuna mtu atakujua umeokoka. Pale mtaani pale kuhubiri kule nyuma ya nyumba. Babangu mimi alikuwa anasomaga kwenye kisogoro nyuma ya nyumba. Mungu anaokoa. Yesu anaokoa usiku. Anahubiri hapo nusu saa. Muuliza mzee, sasa unasoma kwenye kisogoro pale na kwa kupiga mawe. Saa 2 usiku. Anasema kuna wengine kuwafuata mtaani hapa, si majirani wanakudharau. Kwa hiyo nikisimama hapa ninawafikia hapo lazima. Siku moja balozi akamjibu, wewe watu wanasema kelele, unawapigia kelele. Sasa mimi nakuomba, sasa nitakuwa nakuomba ruhusa. Balozi mtaa, nasimama hapa nahubiri nusu saa tu usiku nalala. Na balozi alipotoa ruhusa, ndio kumtarusha mawe huyo. Lakini ile inakufanya wewe na majirani uishi katika njia ya Ukristo kweli. Hautochanganya ukapoteza nguvu za Mungu. Pale chuoni unaokaa nao bwenini wale.
Tungekuwa na wanachuo, wanafunzi wanao tunasema wahubirieni wale, sisi walimu, wale wanalimu walimu wenzetu wale maofisini. Twanga injili pale, wafanya biashara, wateja wale wateja wale. Utadaiwa mpendo, utadaiwa mpendo. Umehubiri injili kwao, umealika hata kanisani. Mimi naogopa sana watumishi wa Mungu, kiasi kwamba hata nikishindwa kuhubiri sana, naambia karibu kanisani ndio usikilize maneno ya Mungu. Ah, sawa, nitakuja nikisoma mara tatu. Mungu, nashukuru damu ya usidaiwe hapo. Tuhubiri injili, nguvu ya Mungu utaona. Ukitaka kufanya dhambi unajilinda. Tumehubiri jana, tunaona leo natukana, nguvu za Mungu unaendelea kuzilinda, utaendelea kuwa na nguvu za Mungu. D, kudumu katika kumtafuta Mungu siku zote, masaa yote, unapoomba, unapoimba, unaposifu, upo kwenye ibada, upo kwenye funga, huko ni kudumu katika kumtafuta Mungu. Mtafute Mungu masaa yote. Kuna muda mtu unakaa, yani kiroho kimeisha, unajisikia baadaye, mimi si nimeokoka mimi. Yani unastuka. Lakini mtu wa Mungu ambaye analinda nguvu za Mungu na anamtafuta Mungu muda wote, mimi nimeokoka, je, sasa nafanya nini? Mimi nimeokoka, Biblia pale nimesoma. Baada ya dakika mbili tatu mimi nimeokoka. Hata kama nikizungumza nazungumza nini? Mimi nimeokoka, kwani hapa niko na kina nani? Mimi nimeokoka, kwani yaani wewe ukiwa katika mazingira hayo, nguvu za Mungu muda wote zipo. Hata mapepo yakikuona hivi hapa kwa mpendo. Mapendo, haya tusimulii tu hivi. Bandani kwangu kwenye biashara anakuja mtu mwenye mapepo, anakosa stamina, analala hivi. Anapoteza network. Ukimuuliza nini, anakwambia naona mambo ya ajabu nikija hapa. Naona nguvu, kuna nguvu zinakuja za ajabu. Anakuja hapo, analazimisha kuja, mwisho wa siku anatoka anazunguka nyuma, anaenda kujinamia. Anajinamia. Mimi namshangaa Mungu, kwani huku kuna nini mbona anataka kuniletea sifa mbaya hapa kijijini? Nikamuita, kwani unaona nini? Sema nguvu ninazoziona hapa sijielewi tu. Sema yupo Mungu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vitu hatuvitaji kwamba ni katika kudhania, sijui dhahania, sio dhahania. Ni vitu ambavyo vinatokea endapo unaamua kumtafuta Mungu, na sio vya kujisifu, kwa sababu hii ni nguvu ya Mungu. Wala hatutaki wenyewe, hatuna uwezo wa kuilinda. Ni nguvu ya Mungu. Sisi tunafanya matendo tu ya kuilinda. Mungu mwenyewe ndo anaiacha iendelee kukaa. Ila tukipoteza inapotea. Kwa hiyo masaa yote unaokaa, hakikisha kama unajijua wewe ni Kristo na umeokoka. Mwisho, siku zote waza kumtumikia Mungu katika viwango vya juu. Bwana Yesu asifiwe. Je, unawaza kumtumikia Mungu katika viwango vya juu? Hilo jiulize. Kuna muda namwambia Mungu, yaani Mungu ungenipa pesa ya kutosha. Sio hata kutosha, nipe tu pesa hizo. Nipe kazi, hata isiwe kazi, nipe biashara ikue. Uone kazi unayotaka kuifanya injili mara mbili hapa unachokifanya. Je, umewahi kuwaza katika biashara yako Mungu akubadilishe utafanyaje? Umewahi kuwaza uchumi wako ukikua unataka kumtumikia Mungu kwa viwango gani? Umewahi kuwaza hilo? Umewahi kuwaza yale ambayo unayaomba kila siku ukifanikisha utakuwa katika mazingira gani? Mungu utamfanyia kitu gani? Leo naona watumishi wa Mungu wanajitoa, tunaona waza madhabahu zinakuja ghafla. Kumbe muda wote nakaa nawaza, nataka nifanyie kitu hiki Mungu. Nataka nihubiri injili kimataifa. Sio niwe mkubwa niwe maarufu, hapana. Nataka nihubiri injili watu wamjue Mungu, nisife nikiwa na deni. Mtumishi wa Mungu, jiulize wakati tunamaliza ibada. Unawazaga kumtumikia Mungu kwa viwango vya juu? Hilo ndio swali ambalo utoke nalo. Na nitaimba nyimbo kwa kuabudu. Ukamwambie Mungu akupe nguvu na akupe kuwaza haya. Ili hatimaye tumtumikie Mungu kwa viwango vya juu. Kanisa lijai, watu tuko hivi hivi kila siku. Kuna anayewaza kumtumikia Mungu kwa viwango vya juu. Kuna anayewaza kuhubiri injili maisha yake yote. Yupo.
Tungekuwepo wapo ambao tayari wangekuwa wanafanikiwa kumtumikia Mungu kwa viwango hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame, tutaimba hii nyimbo, tuombe Mungu atembee na sisi. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe. Hakuna. Oh, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, ni nani kama wewe?
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Yeye ndio mwenye uwezo, yeye ndiye anaweza kukupa nguvu. Nguvu ya kuilinda unayo wewe mwenyewe. Neema ya kuilinda nguvu ya Mungu unayo wewe mwenyewe. Mwambie Mungu akupe nguvu leo katika jina la Yesu Kristo.
Baba wa mbinguni, nahitaji msaada wako, peke yangu siwezi, unanijua nilivyo.
Mungu wa mbinguni, Mungu wa Isaka na Yakobo, wewe Mungu ambaye unasikia kuomba kwa watumishi wako, tazama watoto wako tuko mahali hapa, lakini sio lolote, sio chochote.
Baba wa mbingu na nchi, umelikemea kanisa lako, umelifundisha kanisa lako. Baba, kanisa ni mimi binafsi, Mwokozi wangu.
Tunahitaji neema yako wakati wote, tunahitaji nguvu yako wakati wote.
Napataje nguvu zako katika kuujali wokovu mkuu namna hii?
Tazama Mungu wa mbinguni, mengi tumelala, mengi yako nyuma, nguvu zimepotea.
Napataje nguvu zako wakati sina ujasiri? Napataje nguvu zako Bwana?
Tulipokupokea nguvu zetu zikaisha, imani zetu zikaisha, tukatembea kama makopo, tukatembea kama watu tusio na lolote, lakini tuna jina ambalo linasema tumeokoka, lakini nguvu dhidi ya mapepo hatuna, nguvu dhidi ya magonjwa hatuna, nguvu dhidi ya shida hatuna, uwezo wa kuhamisha milima hatuna, imani yetu imechimbika hatuna.
Baba, ili nisimame kwa miguu yangu, nienende injili yako Yesu Kristo. Unisaidie Mungu wa mbingu na nchi, nikafanyike nuru, unibadilishe Mungu wa mbingu na nchi. Wewe Bwana unaweza kubadilisha mwanadamu, nibadilishe, unitengeneze Mungu wa mbinguni, unigeuze nia yangu Yesu Kristo. Ninakwenda kinyume na kila ufalme wa giza ambao unafanya kazi katikati yangu.
Kwa jina la Yesu Kristo tunaita nguvu mahali hapa leo, tunapokea nguvu mahali hapa leo, tunapokea nguvu mahali hapa leo.
Ninaapisha katika jina la Yesu Kristo. Ninakemea katika jina la Yesu ndani yangu.
Somo hili likabadilisha maisha ya watoto wako, somo hili likabadilisha maisha ya watumishi wako, somo hili likawape nguvu tena upya kwa wale ambao walipoteza nguvu wakati wameokoka, wakapoteza nguvu, wakapoteza nguvu walipopitia shida, walipopitia matatizo, kwa jina la Yesu leo wapokee nguvu, leo tupokee nguvu, leo wapokee nguvu, leo tunapokea nguvu kwa jina la Yesu.
Baba, nisaidie Mwokozi wangu. Neno hili Baba likafanyike hakika ndani yangu. Neno hili likafanyike Mungu msaada katikati ya maisha yangu. Neno hili likafanyike Bwana Baba, muhuri ndani yangu alama yangu la uso. Baba, nisaidie Bwana, niwezeshe Bwana. Kumbe hata shetani anaweza anatengeneza kwa sababu sina nguvu ya wewe Bwana. Sasa ninakataa hiyo roho chafu, nakataa hiyo nguvu ya uchawi, nakataa nguvu ya ofisi zilizonyang'anya ufahamu wangu, zilizonyang'anya Roho Mtakatifu ndani yangu katika jina la Yesu Kristo.
Pokea nguvu, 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 pokea nguvu kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, ukatende pamoja nami, nisaidie Mungu wa mbinguni, niwezeshe kufanyika ishara, niwezeshe kufanyika barua.
Mungu wa mbinguni, nenda ukatengeneze maisha yetu leo, nenda ukatupe nguvu za kiroho, tupe kutumika zaidi ya hapa, tupe kuweza kukutumikia viwango vya juu katika jina
Yesu Kristo, simama Bwana. Katika jina la Yesu.
Baba, nahitaji nguvu yako Bwana,
la Yesu Kristo aliye hai. Ninakutukuza Mungu wa mbinguni kwa ajili ya somo hili. Wewe unajua sababu ya kulileta somo hili, mimi sijui. Ninakushukuru kwa ajili ya somo hili Bwana, maana wewe unajua wapi unakwenda kutengeneza, wapi unakwenda kusema na mtu, wapi unakwenda kubadilisha moyo wa mtu leo.
nguvu za Mungu
Asante Mungu wa mbinguni.